Uhali gani ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, mahali popote ulipo, natumai haujambo, na kwa sababu hiyo basi hatuna budi kumshukuru Mungu kwa afya na uzima aliotupatia hasa katika siku hii ya leo. Nikupongeze na kukushukuru kwa namna pekee kwa sababu umekuwa mfuatiliaji wa vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea kurushwa kwa njia ya Send Me TV. Bwana akubariki sana na baraka zake ziendelee kuonekana kwako kwa sababu ya kufuatilia kujifunza mambo mengi ambayo yanapatikana kwa njia ya Send Me TV. Kwa mara nyingine kabisa ni kukaribisha kwa namna pekee katika ratiba yetu na mfululizo wa usomaji wa Biblia kwa mpango, na katika siku hii ya leo naamini punde tu utakapotufuatilia kwa umakini zaidi utabarikiwa na mkono wa Bwana utakuwa juu yako. Bwana akubariki sana. Mimi ni Thomas Leonard Magambo Ndikumwami, na sasa tungane naye Mr. Alex Lambo Tungalaza Mafwele kwa habari ya usomaji wa Biblia kwa mpango.
Mwanzo sura ya 45 inasema, hapo Yusufu hakuweza kujizuia mbele yao wote waliosimama karibu naye, akapiga kelele na kusema, mwondoeni kila mtu mbele yangu. Wala hakusimama mtu pamoja naye, Yusufu alipojitambulisha kwa nduguze. Akapaza sauti yake akalia, nao Wamisri wakasikia, watu wa nyumba ya Farao nao wakasikia. Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado? Wala ndugu zake hawakuweza kumjibu, maana waliingiwa na hofu mbele yake. Yusufu akawaambia ndugu zake, karibuni kwangu. Basi wakakaribia. Akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu, ambaye mliniuza kwenda Misri. Basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Maana miaka hii miwili njaa imekuwa katika nchi, na iko tena miaka 5 isiyo na kulima wala kuvuna. Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia masazo katika nchi na kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu. Basi si ninyi mlionipeleka huku, ila Mungu, naye ameniweka kama baba kwa Farao na bwana katika nyumba yake yote na mtawala katika nchi yote ya Misri. Fanyeni haraka mwendee baba yangu, mkamwambie, hivi ndivyo asemavyo mwanao Yusufu, Mungu ameniweka kuwa bwana katika Misri yote, basi unishukie usikawie. Nawe utakaa katika nchi ya Goshen, utakuwa karibu nami, wewe na wanao na wana wa wanao na wanyama wako, ng'ombe zako na yote ulionayo, nami nitakulisha huko. Maana bado imesalia miaka 5 ya njaa, usije ukaingia katika uhitaji, wewe na nyumba yako na yote ulionayo. Na tazama, macho yenu yanaona na macho ya ndugu yangu Benyamin, ya kwamba ni kinywa changu mimi kinachosema nanyi. Nanyi mtamwarifu baba yangu habari ya fahari yangu yote katika Misri na za vyote mlivyoviona, mkafanye haraka kumleta huku baba yangu. Akaanguka shingoni mwa ndugu yake Benyamin akalia, Benyamin naye akalia shingoni mwake. Akawabusu ndugu zake wote, akalia nao. Baada ya hayo nduguze wakazungumza naye. Habari ikasikika nyumbani mwa Farao kusema, ndugu zake Yusufu wamekuja. Ikawa vema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake. Farao akamwambia Yusufu, uwaambie ndugu zako, fanyeni hivi: wachukuzeni mizigo wanyama wenu, mwondoke mwende nchi ya Kanaani. Kisha mkamtwae baba yenu na watumwa wa nyumbani mwenu, mkaniijie, nami nitawapa mema ya nchi ya Misri, nanyi mtakula unono wa nchi. Nawe umeamriwa, fanyeni hivi: mjitwalie magari katika nchi ya Misri kwa watoto wenu wadogo na wake zenu, mkamchukue baba yenu mje. Wala msivisumbukie vyombo vyenu, maana mema ya nchi yote ya Misri ni yenu. Ndivyo walivyofanya wana wa Israeli. Yusufu akawapa magari kama Farao alivyoamuru, akawapa na chakula cha njiani. Akawapa kila mtu nguo za kubadili, lakini Benyamin alimpa fedha 300 na mavazi 5 ya kubadili.
Na babaye akampelekea kama hivi: punda 10 waliochukua mema ya Misri, na punda wake 10 waliochukua nafaka na mikate na chakula kwa babaye njiani. Akaagana na ndugu zake wakaenda zao, naye akawaambia, msigombane njiani. Wakatoka Misri wakafika nchi ya Kanaani kwa Yakobo baba yao. Wakampasha habari wakisema, Yusufu angali hai, naye ndiye mtawala katika nchi yote ya Misri. Moyo wake ukazimia kwa sababu hakuwasadiki. Wakamwambia maneno yote ya Yusufu aliyowaambia. Na alipoona magari aliyoyapeleka Yusufu ili kumchukua, roho ya Yakobo baba yao ikafufuka. Israeli akasema, yatosha, Yusufu mwanangu angali hai, nitakwenda nionane naye kabla sijafa. Mwanzo 45 fungu la kwanza hadi la 28.
Nikupongeze na kukushukuru kwa namna ya pekee sana kwa sababu umekuwa pamoja nasi na ninatumai kwamba utaendelea kuwa pamoja nasi. Bwana akubariki sana. Kwa mara nyingine, karibu. Usisahau kusubscribe, kugonga kitufe cha kengele ili uendelee kupata habari zetu za kila siku kwa njia ya Send Me TV, lakini pia usisahau kushare pamoja na kucomment. Bwana akubariki na karibu kwa mara nyingine tena.